Ni wasaa wa habari za michezo kimataifa. Mimi ni defensive midfield Justin Mharinga. Liverpool wanafikiria kumnunua winga wa AC Milan Rafael Leao. Kwa mujibu wa TeamTalk, imeripotiwa kuwa Liverpool wanamuona mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 25 kama mrithi wa Luis Diaz iwapo mchezaji huyo wa kimataifa wa Colombia ataondoka Anfield msimu wa joto, huku akihusishwa na klabu ya Barcelona. Barcelona wanamfuatilia kwa karibu beki wa Espanyol Omar El Hilal. Kwa mujibu wa Sport, mkurugenzi wa michezo wa Barca Deco inasemekana kuwa yupo kwenye mchakato wa kutafuta na kupata beki wa kulia ambaye anaweza kutengenezwa na kocha Hans Flick, na inaaminika kuwa kifungu cha kutolewa kwa El Hilal kitafanya uhamisho huo kuwa wa moja kwa moja. Mchezaji huyo wa kimataifa wa vijana wa Morocco amecheza mechi 24 katika La Liga msimu huu, wakati huo akitoa msaada katika ushindi wa goli 1-0 wa Espanyol dhidi ya Real Madrid mnamo Februari. Na mazungumzo kati ya Real Madrid na Vinicius Junior yanatarajiwa kuanza tena msimu wa joto. Hii ni kwa mujibu wa AS. Wawakilishi wa mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 24 wanaaminika kuwa wanatafuta nyongeza ya mshahara wa euro milioni 5 kwa msimu huu, na inasemekana kuwa wameifahamisha Los Blancos kuhusu madai yao ya mkataba wa sasa wa Vinicius. Unaripotiwa kuwa na thamani ya euro milioni 17 kwa mwaka, lakini amekuwa akihusishwa na ofa ya rekodi ya dunia kutoka Saudi Arabia ambayo iko mahali fulani katika eneo la mkataba wa miaka 5 wa euro bilioni 1. Chelsea wanamtaka kiungo wakati wa AC Milan Tijjani Reijnders. Calciomercato imeripoti kuwa The Blues wanasemekana kufanya mchakato kuhusu uwezekano wa kumsajili mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 26 ambaye licha ya kuwa mchezaji muhimu katika klabu ya AC Milan anaweza kusogezwa mbele sambamba na beki wa kushoto Theo Hernandez iwapo Rossoneri hatapata nafasi ya kucheza ligi ya mabingwa Ulaya. Reijnders alisaini mkataba mpya wa miaka 5 na klabu hiyo ya Serie A siku ya Jumatatu. Naam, UEFA Champions League iliendelea usiku wa jana March 4 na ikiwa ni nusu fainali, Real Madrid akiwa nyumbani Santiago Bernabeu akaibuka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Atletico Madrid, lakini Borussia Dortmund akiwa nyumbani akalazimisha sare ya 1-1 dhidi ya LOSC Lille. Club Brugge akiwa nyumbani akakubali kupoteza kwa magoli 3-1 dhidi ya Aston Villa. PSV Eindhoven akiwa nyumbani akakubali kuchakazwa goli 7-1 dhidi ya The Gunners Arsenal. Leo pia UEFA Champions League itaendelea March 5 kwa michezo minne. Feyenoord watakuwa nyumbani wakiwaalika Inter Milan. Mchezo utapigwa majira ya saa 3 na dakika 45 usiku. Benfica atakuwa nyumbani akiwaalika Barcelona. Mchezo huo utapigwa majira ya saa 5 usiku. PSG atakuwa nyumbani akiwaalika Liverpool. Mchezo huo utapigwa majira ya saa 5 kamili usiku. Bayern Munich atakuwa akiwaalika Bayer 4 Leverkusen. Mchezo huo utapigwa majira ya saa 5 kamili usiku. Yes, mimi ni defensive midfield Justin Mwalinga, endelea kufuatilia Sky TV.